Mala mchana. Lakini haya yote ili yaweze kupatikana, lazima tujitahidi katika kuyafahamu, lazima tukae katika madarisi tusikilize, lazima tukae katika vikao vya ilmu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha yubghid, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia kila mjuzi wa dunia lakini ni mjinga wa mambo ya akhira. Ukimuuliza mambo ya duniani yote anayafahamu, lakini huyu mtu ni mjinga kwa sababu ya mambo ya akhira, basi mtu huyu anachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna kauli, mtu yeyote mwenye kuhudhuria katika majlisi ya ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akrama Allahu bisab'i karamat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkirimu mtu huyu kwa mambo saba. Mtu yoyote alotoka akenda kukaa katika kikao cha ilmu, aidha ni mwanafunzi anasoma ama anasikiliza ama anapenda yale yenye kuzungumzwa na wenye kuzungumza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkirimu mtu huyu kwa mambo saba. Ya kwanza, kila akiinua hatua yake na kuiweka katika safari ile kwenda kwake katika kuitafuta ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia kila hatua yake moja kafaratan lidhunub, ni kafara ya madhambi yake. Na akiinua hatua yake, Mwenyezi Mungu anampandisha daraja, kisha anamzidishia katika mema yake. Yani mtu alotoka hatua zake kwa sababu ya kwenda katika kikao cha ilmu, basi la kwanza anasamehewa madhambi yake, anainuliwa daraja, kisha anaongezwa katika mema yake, kwa sababu ameenda katika jambo alitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, idha jalasa inda alalim, akiketi mbele ya mwanachuoni, nazalati rahma, inateremka rehma kwa yule alim. Baada ya kuteremka rehma ile, na yeye yule alokwenda kuhudhuria hupata rehma ile kwa baraka ya yule mwanachuoni. La kwanza na la pili. La tatu, kwamba kila akiangalia uso wa yule alim, yuktabu lahu thawab, anaandikiwa thawabu kaannahu fi sala, kana kwamba yeye yuko katika sala. Yani ukiwa umesimama katika darasa unamwangalia yule mwenye kutoa lile darasa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia wakati ule kana kwamba uko katika kuswali. Kisha ukiangalia ila waji nabii, yani kaannahu yanzuru ila waji nabii sallallahu alayhi wasallam, pia kana kwamba amemuangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man raa aliman faqad raahu, mwenye kumuona mwanachuoni basi amemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wanazuoni ni warathatul anbiya. Jambo la nne, anakuwa ni mahfudhan min adh-dhunubi wal khataya madam fi majlisi ilmi, katika majlisi aliyokaa ile amehifadhika na kufanya madhambi na makosa maadamu yuko katika majlisi ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umpelekea inaya na hifadhi ya kutopata madhambi na kukosea maadamu yuko katika kikao kile. Jambo la tano, anasamehewa akipatikana kusamehewa madhambi katika watu walokaa katika darasa ile. Siku ya Kiyama hatokubali watu waliokuwa pamoja katika darasa kisha yeye anaingia katika moto wa Jahannam na huyu anaingia peponi. Atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, naomba unipe shifa, unipe shufaa ya kumwombea huyu bwana kwa sababu alikuwa ni mwenzangu darasani. Ndiye ile wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kisha la sita, annahu idha sami'a alalim, akimsikiliza yule alim, wabalagha, na akafikisha ile habari aloipata, Kisha aliyopelekewa ujumbe ule akafanya lile lililotokana na yule alim, basi na yeye atawepewa malipo sawasawa na yale malipo ya yule aliyofanya. Kumezungumzwa swala, kumezungumzwa qiyamul layl. Mtu akenda kuswali, basi utapata thawabu kana kwamba wewe ndiye uliofanya, hali ya kuwa umeufikisha tu ujumbe kama ule. Jambo la saba kwamba yadkhulu majlisul ilmi mudhniban wa yakhruju maghfuran lahu, anaingia katika kikao kile cha ilmu akiwa ana madhambi yake, lakini saa akiondoka atakuwa ameshasamehewa madhambi yake ambayo ameyafanya katika sehemu ile. Saidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu anatuambia ilmu ni bora kuliko mali kwa hisabu aloihesabu kama tutakavyoiona pia mambo saba. Yani ilmu ni bora kuliko kuwa na mali kwa sampuli saba. Ya kwanza asema alilmu mirathul anbiya, ilmu kwanza ni mirathi ya mitume. Mitume hawarithiwi mali, bali wanachorithiwa ni ilmu. Kwa hiyo namna walivyokuwa mitume ni watukufu, basi pia na kile wanachorithiwa ambacho ni ilmu ni tukufu kuliko mali. Na mali ni mirathi ya kina Firaun. Kwa hiyo ikiwa unataka kurithi mali, basi ujue unarithi wa kina Firaun. Na kama unawarithi faraina, jua faraina wako sehemu gani, wako katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo ni bora ilmu kuliko mali, ilmu haipungui kwa kuitoa, kila ukiitoa inaongezeka, lakini mali inamalizika kwa kuitoa. Ijapokuwa katika maana ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea, ukitoa zaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabariki mali yako, lakini katika dhahiria ikiwa una 10 ukitoa moja imepungua, lakini katika ilmu kila ukitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakurithisha ilmu nyingine kuliko ile ambayo ulikuwa nayo. Jambo la tatu, almalu yahtaju ila alhafidh. Ukiwa na mali unahitaji mtu ambaye atakuhifadhia mali yako. Lazima uwe na askari, lazima uwe na silaha, lakini ilmu yahfadhu sahibahu, ilmu inamhifadhi yule mwenye ilmu. Jambo la nne, akifa mtu anaacha mali yake, lakini ilmu anaingia nayo katika kaburi yake. Yani kitu chako cha thamani ulichokitafuta kama mali, lakini ukiondoka katika dunia itakuwa hunacho tena, bali kitakuwa katika hisabu ya watu wengine watakaotumia, lakini wewe utaulizwa matumizi yake na namna ulivyoyapata, lakini ilmu unaonda nayo katika kaburi. Jambo la tano, almal yahsul lilmu'min walkafir, mali aweza kuwa nayo mu'min na kafiri pia akawa nayo mali, lakini ilmu la yahsulu illa lilmu'minin, ilmu haipatikani isipokuwa kwa waumini, kuonyesha ni kitu bora kuliko mali. Mali haina thamani, ndiyo maana aweza kuwa nayo kafiri na anaweza kuwa nayo mu'min. Jambo la sita, jamiu nasi yahtajuna ila alalim, watu wote walipo lazima wamhitajie mwanachuoni, lakini katika mambo ya dini yao. Lakini la yahtajuna ila sahibi almal, watu wote hawamhitajii mwenye mali, bali mwenye ilmu mambo ya duniani na akhira anahitajika na watu. Na ilmu inamtia mtu nguvu katika murua wake, kisha imsahalishie kupita katika siratil mustaqim, na mali itamzuia mtu kuingia, yani itamzuia katika siratul mustaqim mpaka aisabiwe kwanza. Kwa hiyo tofauti ya ilmu na mali. Man kharaja fi talabil ilm, mtu yoyote ambaye ametoka makusudi anaitafuta ilmu, fa huwa fi sabilillah hatta yarji, huyu atakuwa yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Lau atakufa njiani, anahesabiwa yeye yuko katika sabilillah mpaka arudi. Man ghada yuridu alilma yataallamu lillah fataha Allahu lahu baban ila aljanna. Mwenye kuinuka asubuhi hamu yake ataka kwenda kujifundisha mlango katika ilmu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia mlango wa kwenda peponi. Bali wafarashat laul malaikatu aknafaha, anawaamrisha malaika watandike mbawa zao pamoja na utukufu ulioko na malaika kwa sababu ya huyu mwenye kutafuta ilmu. Wasallati alayhi almalaikatu samawat, kisha malaika wa mbinguni na ardhini, wahitanu albahri, mpaka samaki waliomo katika bahari wanamswalia mtu huyu alotoka kwa sababu ya kwenda kutafuta ilmu. Walilalim min alfadli ala alabidi kalqamari lailata albadri ala asghar kaukabi fi samaa. Na ubora wa mwanachuoni na mtu mfanya ibada tu wa kawaida ni kama mfano wa mwezi 13, 14 na 15 ukilinganisha na nyota ambayo ukitaka kuiangalia lazima ufumbe jicho moja, utafute vifaa vya kuiangalia. Ndiyo tofauti ya alim na yule ambaye ni abid. Bila shaka kwa uchache tushafahamu umuhimu wa kuitafuta ilmu, umuhimu wa kuisikiliza ilmu na faida zinazopatikana katika hali kama hii. Insha Allah, katika darasa itakayokuja tutazungumzia unyenyekevu katika sala, ambayo ndiyo faida ya mtu kuwa amepitia masomo. Ili sala yako isihi, lazima ipitie katika masomo. Saumu yako isihi, lazima upitie katika masomo. Kila chochote. Kuna mmoja asema ukitaka dunia basi ingia katika kusoma, na ukitaka akhira pia ingia katika kusoma, ndiyo utaona raha ya dunia na ndiyo utaona raha ya akhira. Hapa tulipo itabidi sisi tusimamishe wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Tumepata bahati katika mwaka huu kuwa tumepata shurafa, masharifu wetu ambao wakiweko katika sehemu huwa sisi tunaambiwa tuzisimamishe barnamiji zetu, tuwasikilizeni watasema nini. Hii huku kuzungumza ingekuwa azungumze yeye, lakini amependa mimi nizungumze na yeye atie taaliki, na ni mahali pake, kwa sababu haya ninayozungumza sababu ni yeye, ndiyo maana nina uwezo wa kuyazungumza mbele yenu. Insha Allah. Karibu ustadh, mashkuran maajura.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibihi wa mustafah wa alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Sheikh Amiri kama tulivyoelezea ni amesoma pale pale tuliposoma sisi, amepata yale yale tuliyopata sisi. Akisema lolote huwa ni katika sampuli ya hizo elimu ambazo zawapatia watu adabu, zapatia watu kutambuana, zapatia watu kuheshimiana. Yeye ni mkubwa wangu sana, yeye amesoma kitambo sana kuliko mimi, amepata mambo mazuri mazuri mingi kabla yangu kwa miaka. Kwa hiyo ilikuwa yatosha ayazungumzao yeye yawe ni faida ya kututosha, lakini na hii katika sampuli za kutungana na kubadilishana heshima, na japokuwa yeye ni mkubwa wangu kwa kiasi, hana dharura kuniambia chochote kwamba nipishe mimi wala hana dharura hivyo, lakini ni sampuli za kutambuana, kutiana moyo. Maana mtu akikwambia wewe karibu wapata moyo na kunifunga pengine ili darasa nisilikimbie pengine. Ameelezea masala ya elimu ambayo elimu ni jambo muhimu sana. Ndipo pale al-Imam Ali bin Abi Talib akituambia radhina qismatal jabbari fina Lana la ilmu walil adai malu, tumekubali kigawanyo cha Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Kigawanyo cha Mwenyezi Mungu tumekikubali kwetu. Lana la ilmu walil adai malu, sisi tuna elimu. Wale maadui, yani watu wasiokuwa Waislamu, wasioamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wao wamepoa mali. Fa innal mala yafna an qaribin, mali hupotea haraka, humalizika haraka. Yani hata ukawa na milioni ngapi, ikiwa zimejaliwa kumalizika zitamalizika, utazitumia zote. Wa innal ilma yabqa la yazalu, ama elimu hubakia haimaliziki. Kwa hiyo ikiwa wewe umepata elimu kama alivyotuambia, man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada dina fa alayhi al akhirata fa alayhi bil ilmi, mwenye kutaka hiki ama hiki yote ni elimu. Hapa pengine tutajiuliza hizi elimu ambazo tunazozizungumza ni gani? Elimu ni yoyote ambayo utaisoma lillahi, kama tulivyoelezea, man ghada yabtaghi ilma lillahi, mwenye kutoka kuitafuta elimu ikiwa ni lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafanya elimu yote, ni ya ujenzi, ni ya plumbing, ni ya utabibu, ni ya aina yoyote ile utakayokuwa nayo, ni ya kompyuta, chochote kile utakachokwenda kukifuatia wewe katika elimu, maadamu waifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakupa karama zote hizo na thawabu zote hizo ambazo tumeelezewa. Elimu ni bora sana, elimu ni bahati kubwa sana kwa kila mwenye kuwa nayo. Naam, kuna elimu ambayo itakusaidia zaidi katika upande wako wa kiakhira, katika upande wako wa dhamana, katika upande wako wa saada ya daima, ni kwamba utaingia peponi na peponi hutotoka tena na hutoharibikiwa tena. Lau utafuata elimu nyingine, sawa, itakusaidia na pengine itakusaidia katika upande wa kidini pia, lakini kile cha upande wa dini katika ile elimu yako nyingine ndio kitakachokuwa ni akiba yako. Lakini ikiwa utasomea masomo yote ya kiulimwengu yatakao kukusaidia katika ulimwengu, ujue namna kufukua petroli, ujue namna kutoa gesi, ujue namna ya kurekebisha kompyuta ama kitu kama hicho, soma. Lakini kile unachokipata nia yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simamisha maisha yako, uangalie watoto wako, uangalie majirani zako, uangalie karibu zako, watu wako nyumbani. Hapo sasa ikiwa wafanya kwa ajili ya hayo, bila shaka utasaidia, utakuwa umepata huku na huku. Lakini ikiwa lengo lako ni moja, utakuwa umekosa yote. Na hata kama mathalan wewe unataka kusoma mambo ya kidini peke yake, haya mengine hutaki, huna kazi nayo, pia hilo hatukufundishwa kufanya namna hiyo. Ikiwa wewe unataka kusoma tu upande wa kidini, haya huku ya kiulimwengu huna haja nayo, ni kinyume na walivyokuwa maimamu wengine. Maimamu yani haipingi kina Imamu Abu Hanifa na kina Imamu Malik, lau ukitajua ufalme wao na mali yao walikuwa nayo, leo sijui utanena ni tajiri gani ambao alikuwa akivaa kama alivyokuwa akivaa Abu Hanifa radhiallahu anhu. Ukiuliza Imam Malik alivyokuwa akivaa utashangaa, imamu mkubwa kama huyu na alikuwa akivaa namna hiyo, na akijiweka na akijiangalia na chakula, na japokuwa masala za kula kwa si shughuli zao sana, lakini kila kitu cha kiafia, manake kile wanachokitajia katika masala ya chakula, kile wanachokitajia katika masala ya mavazi, kile wanachokitajia katika masala ya kipando. Wamekula ngumu, wamepata dharubu kwa ajili ya dini, na upande wa pili wameneemeka pia, na wamezitumia zile neema kwa njia ambazo zafaa. Kwa hiyo ikiwa wewe utafaidika kwa elimu yako katika upande zote mbili, hili hukatazwi, bali ukiwa na elimu kama tulivyoelezewa ni bora kuliko mtu ambaye hana elimu. Mathalan, naweza nikapiga mfano, wewe wafanya sana ibada, wakesha usiku na mtana, usiku wakesha, usiku asubuhi wafunga, Qur'ani kila wakati, madarasa kila pahala, huwawati. Lakini hakika ilivyo ni kwamba hukusoma, kile unachokipata wakielewa ndivyo sivyo, Pale huwa huna kitu katika unayoyafanya, hata ukajitahidi namna gani utapata, Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa yale kasoro zako kulingana na bidii yako na nia yako. Lakini kama umesema kwamba mimi nitafanya tu, nitaketi tu msikitini, sitaki kujua kusoma, hapo makosa, utakuwa thawabu zako ni chache sana, au mara nyingine unaweza kufanya na makosa kwa ajili ya jambo kama hilo. Tofauti mtu ambaye afanya kitu anachokielewa, anafahamu mimi nafanya nini, nasoma Qur'ani na naielewa, nasali na naielewa swala nini, kila ninachokifanya naelewa mimi hiki nataka nikifanye kiasi fulani. Bila shaka hapo huwa ni mtu ambaye yule mwenye swala zake za faradhi ambazo azielewa ni bora kuliko wewe unayefunga masuna kila wakati ambayo huyaelewi ufanye kitu gani. Ni kama mfano mtu tajiri, mtu ambaye ana uwezo, ajua kutumia pesa, ni mtu mfanya biashara mzuri, ukampatia shilingi 20,000 na amesomea business vizuri, zile shilingi 20,000 atajua namna kuzichezea, zitakuja kutoa pesa nyingi sana, zitatoa karibu hata 100,000 200,000 pene kwa biashara moja tu. Unajua mimi hapa nitazifanya hivi, nitazipeleka hapa, nitazipeleka hapa. Huyo ukishtuka pene katika shilingi 20,000 ametoa pesa tele. Lakini mtu mwingine ambaye hajui kutumia pesa, ukimpatia 100,000 kesho atakuja tena kuombe. Ama ni urongo, halijajaribiwa hili, halijaonekana hili. Mtu ambaye hajui kutumia pesa, watu wangapi wamepata mamilioni ya pesa lakini hajui kutumia, maskini. Panda mbio mbio, zitumie, zifanye hiki, afanye hiki, ajitie katika majukumu, anunue mashamba, anunue maploti, manini, kisha kishtuka siku ya pili atafuta ndururu ya kula, hana. Pesa zote zimeangama katika maploti na mashamba ambayo hajui atayarekebisha vipi. Ambayo mtu maskini, mtu businessman ataangalia kitu, mimi nitaangalia vitu, viatu vya shilingi 20 vya 20,000 hivi nikinunua Idi inshallah nikifanya biashara vizuri nishapiga hatua nyingine, nishakwenda mbele, arudisha tena pesa zake, azisongesha mbele tena. Almuhimu ni ile ujuzi sasa. Na mfanye mwenye elimu ya kidini akifanya ibada ajua afanya namna gani, ajua atamuomba namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atamuongezea pahala gani Mwenyezi Mungu anapahitaji zaidi aombwe pahala gani ambapo mtu ajilinde napo, wakati gani afanye nini, wakati gani afanye nini. Huyo mtu amepanda, wewe mfanya ibada pamoja msikitini, lakini yeye hako kama wewe, anayofanya yeye hako mbali sana na yale ambayo unayofanya wewe. Kwa hiyo elimu ni kitu cha msingi sana kama tulivyoelezewa. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe tuna hamu ya kufuata elimu. Elimu kama tulivyoelezea, elimu ni yoyote, bora tu ni nia. Watia nia kwa ajili gani? Ukiwatia nia ambayo ni ya kisawasawa, ni nia ya kufanya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusaidia wenzako waumini, bila shaka elimu yote utakuwa kuisoma hapo kimani hizi hizi za vitabu vya kidini vya Qur'ani na vya fiqh na nini, hiyo ni aula kwa sababu ni dhamana. Na ukisoma hizi nyingine zitaweza kusaidia hapa duniani bora, sababu ukizitumia vizuri zitakwenda huko huko katika akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa shukran wa jazakumullahu khair. Pene kuna swali lolote? Ustadh Amir auliza kama kuna swali lolote.
La ilaha illa
La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. Shukran.
Barakallahu fikum. Fanya hivyo hivyo inshallah. Uweza siku nyingine tukimpata.